Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV. Leo bwana, tumekutana na Dr. Nabil number one in Tanzania. Tuko naye hapa kwa ajili ya kupiga naye story mbalimbali na atatuelezea kwa namna gani ambavyo anafanya kazi na kwa namna gani ambavyo anasaidia watu. Dokta, habari yako bwana?
Salama, habari.
Salama tu, naona mambo yanaenda leo ndani ya kanzu.
Yes, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yanaenda. Yes.
Kuna wakati uliniambia kwamba kuna maajabu ambayo yamejificha katika njiti ya kibiriti. Nikawa najiuliza njiti ya kibiriti ambayo tunatumia kuwashia moto nini kila siku watu wanatumia majumbani na nini, kuna maajabu gani kwenye hiyo njiti ya kibiriti?
Yes, kitu ambacho watu hawakijui kuhusiana na njiti ya kibiriti. Njiti ya kibiriti imepewa mamlaka makubwa sana ambayo hata wewe mwenyewe hapa ukisema uelezewe yaani utakwenda kushangaa zaidi, kwa sababu njiti ya kibiriti ndiyo inayohusika kwenye kuwasha kila aina ya chakula unachokula wewe. Unanielewa vizuri? Kwa jiko lolote ni lazima liwashwe na njiti ya kibiriti. Sawa? Kwa njiti ya kibiriti ina uwezo ya kwenda kukuwashia mambo yako wewe hadi ukashangaa. Sasa njiti ya kibiriti ina uwezo mkubwa, naweza nikafananisha kama kuna mfano wa majini, wale wazito majini wa mali, ndio njiti ya kibiriti. Lakini asilimia wengi hawaelewi kitu kama hicho. Lakini kwa sababu Dr. Nabil nimepewa mamlaka na Mwenyezi Mungu ya kuweza kutambua hivi vitu, basi ni lazima niweze kuwaelekeza watu kwamba njiti ya kibiriti ina nguvu kubwa sana.
Yaani kibiriti hiki hiki tu.
Hichi kibiriti ambacho unachokiona, na pia nadhani kuna vitu vingi ambavyo nimeshavielezea na pia kuhusiana na njiti ya kibiriti, lakini watu wamekwenda kusaidika wanaotumia njiti ya kibiriti. 99% watu wote waliosaidika kupitia njiti ya kibiriti wananipa respect, na mtu ananipigia simu hadi analia, hivi kaka, ni wewe kweli au kuna mwingine? Nikajua labda ni mzee, nawambia ni mimi kijana mwenye mamlaka niliyopewa na Mwenyezi Mungu ya kuweza kusaidia kila aina ya binadamu.
Sasa hebu tuelezee sasa ni kwa namna gani hiyo njiti ya kibiriti ina maajabu.
Okay, vizuri sana. Njiti ya kibiriti ili iweze kukutendea maajabu, nitakueleza vitu vichache tu, lakini vipo zaidi, lakini vitu vichache tu. Unachukua hichi kibiriti unakitikisa, unakiambia, ewe kibiriti, una uwezo wa kutenda maajabu, una uwezo wa kuwasha kila aina ya sehemu, iwe ni poli kubwa, iwe ni kwenye moto wa kupikia chakula, iwe ni kwenye gesi, iwe ni kwenye mkaa. Sasa naomba uweze ukaniwashie mambo yangu, kila ninachokifanya kiweze kuwa vizuri. Aidha, mpenzi wangu ananisumbua, naomba leo nikimwambia anipe shilingi 100,000 au 50,000 anipe kwa haraka. Njiti ya kibiriti, ukimaliza hapo unafungua hapa, alafu unainuia hii njiti. Wewe ni njiti ambaye una uwezo wa kuweza kufanya 1 2 3 kutokana na jinsi unavyohitaji wewe. Una uwezo wa kutenda maajabu fulani. Kwa hiyo naomba uwezo ukanitendee haya maajabu niweze kupata leo, mguu wangu unaotoka uwe ni mguu wa heri, uwe ni mguu wa mafanikio. Ukimaliza hapa unaweka tu hapa, kwisha habari, utakuja kunipa majibu.
Yaani unaweka kichwani.
Yes, unaweka kichwani. Aidha kuna mtu mwingine ana kipara, anaweza akafanya kama vile stick, yani anaweka tu kwenye mdomoni, kama hiyo. Safi, maisha yanaendelea. Chochote utakachozungumza kwa mtu wa aina yoyote atakwenda kukuelewa kwa kupitia njiti ya kibiriti. Usidharau njiti ya kibiriti. Vitu vidogo vidogo watu wanavidharau, lakini ndio vitu ambavyo vyenye mamlaka, vyenye nguvu vya kuweza kukusaidia.
Okay.
Yes.
Sasa kwa sababu hii njiti kuna material labda imetengenezwa nayo, wanasema kuna vitu vimewekwa humo ndio maana inakuwa na uwezo wa kuwaka. Hivyo vitu ndivyo ambavyo vinachagiza yani, au kwa sababu tu, au mtu anaweza akachukua tu njiti ya aina yoyote au kijiti chochote.
Hapana, no. Inatakiwa upate njiti ya kibiriti ambayo ina uwezo wa kuwasha. Yaani kama hivi kibiriti hichi, sawa, unakichukua kama jinsi nilivyoelekeza. Sio uchukue kijiti, no.
Ukichukua kijiti, na maana inategemea unachukua kijiti gani. Zipo dawa za kijiti, lakini hadi uelekezwe zaidi, uende mapolini ukatafute nini. Lakini hichi ni kibiriti ambacho madukani vimejaa, ni kufika na kuchukua, na kina uwezo wa kukusaidia wewe kwa gharama ndogo. Umenielewa vizuri? Kwa kifupi, I say huu ni uchawi mmoja mkubwa sana. Yaani sijui tu nielezaje, lakini ni kitu ambacho kina nguvu kubwa sana katika jambo lolote ambalo unalolihitaji wewe ikakusaidie. Tumia hii hapa. Hii ni kiboko, kiboko ya mapenzi, kiboko ya pesa, kiboko ya kesi, kiboko ya kuongelea. Ni hii hapa. Unataka nini?
Na ni kibiriti kiwe cha njiti cha aina yoyote.
Yes, ni kibiriti ambacho ni cha njiti cha aina yoyote, haijalishi ni kampuni gani, lakini mradi kiwe ni kibiriti kina uwezo wa kuwasha moto. Yes.
Tofauti na mambo ya kuvuta sijui pesa na nini na mafanikio, kibiriti kinaweza kikasaidia kitu gani chingine?
Na okay, ni mapenzi. Kwenye mapenzi hichi kibiriti kinasaidia sana sana sana, na pia kuzimisha vitu vibaya. Yes, kuzimisha vitu vibaya, uchawi unaweza ukauzimisha, unaweza sijui niendelee kuelekeza dawa, lakini ngoja nikupe tu kitu kidogo tu kupitia tena njiti ya kibiriti. Unaweza kama wewe una uchawi katika mwili wako, uchawi mzito uliopo katika mwili wako, umenielewa vizuri? Nenda ukachukue majivu, majivu haya haya, chukua chumvi ya mawe, sawa, alafu weka kwa pamoja kwenye ndoo ya maji ya kuogea, alafu chukua njiti hizi hapa, njiti hichi kibiriti, sawa, alafu utakwenda kuwasha pap. Ukishawasha unakiwasha huku unakitupia, ile inayowaka unaitupia kwenye yale maji ambayo umechanganya hizo chumvi pamoja na majivu. Unasema nakwenda kuzimisha uchawi wote ambao uliopo katika mwili wangu, njiti ya kwanza, njiti ya pili, ya tatu, mpaka njiti 7. Na kwenda kuzimisha uchawi aina 7 au njiti 14. Na kwenda kuzimisha uchawi wa aina 14 uliopo katika mwili wangu, iwe ni majini mabaya, iwe ni uchawi wa aina gani, iwe ni kitu chochote ambacho ni kibaya, na kwenda ukizimisha kupitia njiti hizi. Ukishamaliza pale, unachukua yale maji unaoga. Hakikisha unafanya hivyo ndani ya siku 7. Ukiwa una uchawi, ukiwa mambo yako hayajanyoka, namba yangu iko hapo, nipigie simu afu nitakupa shilingi 100,000 au shilingi 1,000,000, kwa sababu nina uhakika na kitu ambacho ninachokizungumza. Yes.
Sasa mtu yoyote anaweza akajifanyia tu yeye mwenyewe, hana haja ya kwenda.
Okay, yes. Yaani hii nimetoa faida. Hii ni faida ili umjue mtu yuko vipi, ni lazima utoe faida kwanza. Afanikiwe ndio atakutafuta. Lakini hii nimetoa faida, nimemwelekeza mtu afanye yeye mwenyewe huko huko ulipo. Haina haja ya kwenda kwa mganga wala nini. Fanya kwanza alafu uone ukubwa wa Dr. Nabil number 1 Tanzania uko wapi. Ndio utajua kwa nini nimeitwa number 1 Tanzania.
Sasa wewe huhofii kwa wataalamu wengine ambao unaona kama unatoa siri, sasa watu wakajitibia wenyewe kwamba watakosa watu, watakosa wateja?
I know, iko hivi. Sio kwamba nawaharibia labda soko au vipi, no. Mimi binafsi najua kabisa kuna watu ambao hawana pesa, sawa, lakini wanahitaji msaada ila hawana pesa. Wanapataje msaada? Ni kupitia kama hivi sasa. Msaada wake yeye au pesa yake yeye ni bando la kuingia mtandaoni kuweza kusikia hii clip ili aweze kujisaidia mwenyewe huko kwa alipo. Mimi sihofii mtu aina yoyote, kwa sababu naamini kitu ninachokizungumza ni kitu ambacho ni halali, ni kitu ambacho kiko sawa, ni kitu ambacho kinasaidia watu. Leo ndugu mwandishi, huwezi ukaona mimi naenda kutoa msaada kwa watoto yatima alafu watu waanze kunimind, kwa nini unatoa msaada? Kwa nini wakati nimetoa msaada? Na hiyo ni kitu ambacho ni halali kabisa. Kwa hiyo sihofii kitu chochote.
Yaani kibiashara hiyo hakuna labda changamoto ile kukupata kwa waganga wenzako kwamba kwa nini unatoa vitu hivi ambavyo sisi waga tunatoa watu wanalipia?
No, uzuri sisi waganga kwanza huwa hatuingiliani, kila mtu na jinsi alivyo yeye anaujua uganga au jinsi alivyofundishwa uganga. Ukiona mtu anakuingilia basi ujue huyo anahitaji mwanze kulogana, kwa sababu mimi ukiniingilia kuna imaa yangu, unahitaji tuanze kutupiana majini, Unahitaji tuanze kutupiana uchawi? Mimi siongei kwa maneno, ila nitakachokifanya ni vitendo. Yes.
Na uko tayari kukabiliana na yoyote ambaye atakayekuingilia?
Hakuna tu kwanza atakao ni hakuna atakao nitisha, naye atakao nitisha. Naye atakao nitisha. Yaani mimi ukiniona umeona simba. Yaani simba kweli.
Yaani yoyote ambaye anataka kujaribu aje.
Ndugu yangu nakwambia hivi, yoyote ambaye anajiona yeye ni mwamba aniguse, mimi sina shida.
Arushe majini yake.
Watu sisi watoto wa Kigoma, watoto wa Kigoma. Wewe unajua nimevuka I say. Yaani nisijisifie zaidi, lakini kiukweli kwamba mimi sigombani kwa maneno, lakini pia ninachokifanya ni kusaidia watu na pia na warespect waganga wote wa dunia nzima, hasa hasa wa Tanzania, na warespect na waheshimu, ninawapenda kwa sababu ndio maana ya uganga, inatakiwa tushirikiane. Leo mimi naweza nikakosa kitu, nikaenda kwa mwenzangu akanisaidia, lakini pia sio tuanze kutupiana maneno au tuanze kulogana wakati watu wamejaa huko, wagonjwa wanahitaji kuweza kutibiwa waweze kupona. Kwa atakayoingia kingi basi amejiingiza mwenyewe, siwezi nikamzuia, lakini kwa mtu mwenye nidhamu, mwenye heshima, anajua ninachokifanya ni kitu ambacho ni sahihi, na kwa mtu mwelewa.
Kwa hiyo leo ilikuwa ni faida kwa ajili ya watu kuhusiana na ukubwa ama maajabu ya njiti ya kiberiti.
Yes, leo ni faida na pia nimeona niweze kuwasaidia watu kwa sababu njiti ya kiberiti ni dawa kubwa sana ambayo ina uwezo wa kumsaidia kila aina ya mtu na kila aina ya tatizo ambao ulionalo wewe. Cha msingi ni kulalamikia tu njiti, lakini pia usisahau wakati unafanya vile ni lazima umtangulize Mwenyezi Mungu, ndio muweza wa kila kitu. Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie njiti hii iweze kwenda kunisaidia kitu fulani na fulani. Mimi nakwambia utakwenda kufanikiwa kiasi kwamba hautoamini. Yaani wewe utashangaa umeenda kwa mganga nani, kwa mganga nani hujapona. Lakini njiti tu ya kiberiti, afu unakuta ni kijana mwenye miaka 29 ndiye anayokuelimisha na ndiye anayekusaidia wewe.
Sawa, mimi nafikiri watu watakuwa wamekuelewa na watafanya vile ambavyo umewaelekeza kwa atakayetaka.
Yes. Ni vizuri sana. Mi nadhani kama hivyo, fanyeni hivyo, mtakwenda kunishukuru kwa hatua kubwa sana. Kwa kitu ambacho nilichowafundisha ni kitu ambacho ni kikubwa, na usipuzie aina yoyote. Yani fanya hivyo hivyo, maajabu ni makubwa sana utakuwa kwenda kuyapata. Yes.
Asante sana kwa muda wako Dr. Number 1.
Okay, asante, shukrani sana ndugu mwandishi. Nashukuru sana. Pia na wewe pia tunakushukuru kwa muda wako kwa kuja kutu kama hivyo watu wanapata faida, ni vizuri sana.
Tutaendelea kama kutakuwa kuna somo lingine tutaendelea kuja zaidi.
Masomo yapo mengi sana. Huu ni mwendelezo ndugu mwandishi, huu ni mwendelezo. Masomo ni mengi sana na mambo ni mengi mazito yatakuja. Yes.